Assalamu alaikum, welcome na karibuni Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika sweet and hot chilli sauce ambayo itakuwa ni sweet lakini wakati huo huo inawasha, ambayo unaweza kula na snacks tofauti, sambusa, katlesi, kachori na vitu vingi tu. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni pilipili 4 mpaka 5. Nimetumia hizi pilipili, sijui ndo wanaita pilipili mbuzi au vipi. Nimezitoa kokwa zote ndani. Kama unataka hot zaidi unaweza kukaa usitoe kokwa. Tutahitaji sukari kikombe kimoja kasrobo. Tutahitaji ndimu ama limau nusu maji yake, nusu kikombe. Pia tutahitaji maji kikombe kimoja, kitunguu saumu vitano, cornstarch ama cornflour pamoja na chumvi kijiko kimoja kidogo. Kwenye sufuria tia pilipili zako pamoja na ndimu ama limau robo kikombe pamoja na maji kidogo. Weka kitunguu saumu pamoja na chumvi na ufunike mpaka kitunguu saumu kiwive. Ukihisi kitunguu saumu kimeshawiva, hakikisha ndimu haikauki yote. Kitunguu saumu kikiwiva kama hivi, epua kama hivi, wacha ipoe labda kidogo tu na uweke kwenye jagi ama kibati cha kusagia. Uweke yale malimau yaliyobaki na usage mpaka iwe laini. Kama una njia nyingine ya kusagia pia unaweza kusagia, si lazima blender. Ukisha kusaga na kuwa laini kama hivi, chukua chujio na uichuje vizuri kama hivi. Haya mabaki mabaki mnayoyaona hatuyahitaji, yachuje na upate pilipili nyepesi na laini kama hii unayoiona sasa hivi. Kwenye sufuria tia yale maji yaliyobaki pamoja na sukari. Sukari si nyingi, utaiona nyingi lakini sio nyingi kwa kiasi cha pilipili tulichotumia. Tia maji, sukari na uchemshe kwa muda labda wa dakika 1 au 2, sukari tu iyayuke vizuri. Ikianza kutoa mapovu kama hivyo, chukua maji vijiko viwili, koroga na cornflour kama hivyo na utie kwenye sufuria yako. Koroga haraka haraka isigande au kufanya madonge na utie mchanganyiko wako wa pilipili. Koroga vizuri na ufunike, uache ichemke kwa moto wa kiasi, moto usiwe mkubwa sana. Kama utaona inamwagika unaweza kufunika kama hivi, uache ichemke mpaka iwe nzito kama hivi. Imechukua takriban dakika 10 mpaka 12 kufikia kiasi hichi. Ukiona imeshakuwa nzito kama hivi, iweke pembeni kidogo ipoe, na pilipili yetu imemaliza. Ni nzuri sana na unaweza kula na snacks nyingi kama nilivyosema, kabab, katlesi, sambusa, kachori na vitu vingi. Ni tamu na I hope mtaipenda. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please usisahau kulike, comment pamoja na kushare na marafiki zako. Pia subscribe kwa video zaidi. Thanks for watching.